Mradi wa kwanza sisi tunauita kama ni mradi unaotekelezwa chini ya program maalum inayofahamika kama kwa Kiingereza kama Investment Financing Facility Output Based Aid, kwa maana ya IFFOBA. Mradi huu ni maalum kwa mamlaka za maji, kwa maana ya kwamba mamlaka za maji zinaruhusiwa kukopa fedha kutoka katika benki za kibiashara kutekeleza miradi ambayo mamlaka yenyewe imejipangia, na ile miradi inapotekelezwa kwa usahihi na vile ambavyo imejipangia, basi inaenda kupewa asilimia 50 ya mkopo kama ruzuku. Kwa hiyo maanake mamlaka itawajibika tu kulipa sehemu ya mkopo iliyobakia, au inaweza katumia hii ruzuku kulipia mkopo, au ikatumia ruzuku kufanya mradi mwingine na kutumia mapato yake ya ndani kulipa mkopo. Kwa hiyo sisi hapa tunataka tukope benki kiasi cha shilingi milioni 735. Tumepanga katika huu mwaka 2024 kufikia mwezi Machi huu utekelezaji wa mradi uanze. Na sisi fedha hizi tunazipeleka katika eneo la usafi wa mazingira. Tunaenda kufanya mambo mawili makubwa. Kwanza, tuna mtambo wa kuchakata maji taka au tope kinyesi huko hapa Shinyanga, huko pale eneo la Nelegani Kizumbi. Kwa hiyo sasa hivi ule mtambo una uwezo wa kuchakata maji taka mita za ujazo zipatazo 40 kwa siku. Tunataka tuongezee uwezo uweze kuchakata maji taka yanayofikia mita za ujazo 100 kwa siku. Kwa hiyo tutaenda tutafanya hiyo kazi, lakini pili tunataka tutumie hizi fedha tununue sasa gari la maji taka. Kama nilivyosema pale mwanzoni, mamlaka yetu inafahamika kama Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Shinyanga. Kwa hiyo sasa tumeanza kuichukua sehemu ya usafi wa mazingira kama sehemu muhimu ya utoaji wa huduma. Kwa hiyo ili gari tunaloenda kulinunua la maji taka ni sehemu mojawapo tu ya sisi kutoa huduma kwa jamii, kwa sababu litatumika kuchukua maji taka kutoka katika nyumba na kuleta katika sehemu ya kutibia yale maji taka.